Kwenye Tunu za Kiswahili, mahali ambapo hadithi, ngano na hekaya zenye mafunzo zinapata uhai mpya. Kabla ya kuanza simulizi letu la leo, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe, piga like na uache maoni yako hapo chini, ili usipitwe na hadithi nyingine za kusisimua na zenye mafunzo. Leo tunaingia katika moja ya ngano maarufu za jadi, hadithi ya Kuku na Mwewe. Hebu tuketi pamoja, tusikilize, tujifunze na tufurahie. Sehemu ya kwanza: Kuku na familia yake. Zamani hizo, katika kijiji cha mbali kilichozungukwa na vilima vya kijani na mito yenye maji angavu, aliishi Kuku na familia yake. Kuku alikuwa ni kiumbe mdogo mwenye manyoya mekundu yaliyometameta chini ya jua, na alikuwa miongoni mwa viumbe waliokuwa wakiishi karibu na makazi ya binadamu. Kuku alikuwa na tabia ya bidii. Kila alfajiri aliamka mapema na kuanza kukusanya punje za nafaka zilizokuwa zimeanguka ardhini. Aliwapenda sana vifaranga wake wadogo ambao walikuwa wakimfuata popote alipokwenda, wakipiga kelele zao ndogo za pi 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 nyuma yake. Lakini kijijini humo pia aliishi mwewe, ndege mkubwa, mweusi na mwenye mabawa mapana yaliyoenea angani. Mwewe alikuwa akitazamwa kwa heshima na hofu kubwa. Kwa macho yake makali, aliweza kuona mbali na kufahamu kila kilichokuwa kikisogea ardhini. Wakati mwingine alishuka ghafla na kuwachukua vifaranga wadogo kwa makucha yake, jambo lililomfanya Kuku awe na hofu kubwa kila siku. Sehemu ya pili: hofu ya kila siku. Kila mara vifaranga walipotoka nje ya nyumba yao ndogo iliyotengenezwa kwa nyasi, Kuku alikuwa akiwakumbusha, "Vifaranga wangu, msitoke mbali, msichezee kivulini mwa miti mikubwa. Anga lina macho na hatujui ni lini bawa la hatari litashuka." Lakini kama ilivyo kawaida ya watoto, vifaranga walikuwa na michezo mingi na udadisi mwingi. Walicheza, walikimbia na mara nyingi walimsahau mama yao alipokuwa akiwatahadharisha. Wakati huo huo, mwewe alikuwa juu ya anga akizunguka taratibu, macho yake yakimulika ardhi kama mishale ya mwanga. Alijua kwamba siku moja atapata fursa ya kushambulia bila Kuku kujua. Sehemu ya tatu: Kuku akitafuta suluhisho. Kuku hakuweza kuendelea kuishi kwa hofu kila siku. Akaamua kutafuta suluhisho. Alienda kukutana na wanyama wengine wa kijiji, njiwa, kobe na hata paka aliyekuwa akiishi karibu na makazi ya wanadamu. Lakini kila aliyetegemea hakuwa na msaada. Njiwa akasema, "Mimi sina nguvu, ninaruka kwa haraka lakini siwezi kumkabili mwewe." Kobe akamjibu, "Mimi najilinda kwa gamba langu lakini sina mbawa za kuwalinda vifaranga wako." Na paka akasema, "Mimi nipo kwa ajili ya panya, siwezi kumkabili ndege wa anga." Kuku alirudi akiwa amevunjika moyo, lakini moyo wake haukukubali kushindwa. Alijua ilibidi atumie hila na hekima badala ya nguvu. Sehemu ya nne: mpango wa Kuku. Usiku ulipofika, huku nyota zikimetameta angani, Kuku alikaa akiwatazama vifaranga wake waliokuwa wamelala. Aliapa moyoni mwake, nitawapata njia ya kuwahifadhi hata kama sina nguvu kama mwewe. Kesho yake aliamka mapema zaidi na kuanza kuchimba chini ya ardhi kidogo karibu na nyumba ya wanadamu. Akaandaa mashimo madogo ambapo vifaranga wangeweza kujificha pindi hatari ilipokaribia. Aliwafundisha vifaranga wake, kila mkiona kivuli kikubwa kikipita angani, msisubiri mimi kuwaita, kimbilieni shimoni haraka. Hapo ndipo mtakapokuwa salama. Vifaranga, japokuwa wadogo, walielewa kwa unyenyekevu. Sehemu ya tano: Mwewe ashuka kwa ghafla. Siku moja yenye jua kali, vifaranga walikuwa wakicheza shambani, wakikimbizana huku na kule. Ghafla kivuli kikubwa kilipita juu ya ardhi. Vifaranga walikumbuka mafunzo ya mama yao na kwa haraka wakakimbilia mashimoni walikojificha. Mwewe akashuka kwa kasi kama radi, akapiga mbawa zake kwa kishindo kikubwa, lakini alipofika chini hakuona chochote. Ardhini kulikuwa kimya. Vifaranga wote walikuwa salama shimoni. Mwewe akapiga kelele kubwa angani kwa hasira, akiruka juu tena bila mafanikio. Sehemu ya sita: ushindi wa busara. Tangu siku hiyo, Kuku akawa na imani kubwa kwamba hila na busara vinaweza kushinda nguvu. Kila mara vifaranga walipoona kivuli, walikimbilia mashimoni na mwewe hakuwa na nafasi tena ya kuwadhuru. Hadithi hii ikawa funzo kubwa katika kijiji kizima. Wanyama waligundua kuwa si nguvu pekee inayolinda, bali ni busara na maandalizi. Hitimisho na funzo. Hivyo basi, hadithi ya Kuku na Mwewe inatufundisha mambo makubwa matatu. Kiongozi bora ni yule anayefundisha wafuasi wake kujilinda hata akiwa hayupo. Busara na maandalizi vinaweza kushinda nguvu na ukatili. Ujasiri wa mama ni ngao ya kwanza kwa watoto wake. Mwisho wa video, tumemaliza simulizi letu la leo kutoka Tunu za Kiswahili. Je, umejifunza nini kutoka kwa hadithi ya Kuku na Mwewe? Tuandikie kwenye maoni.
Usisahau kusubscribe, kupiga like na kushirikisha video hii kwa rafiki zako ili mafunzo ya hadithi za Kiswahili yaendelee kuenea. Asante kwa kusikiliza. Tukutane tena kwenye hadithi nyingine yenye mafunzo na msisimko.